Rais wa kesho wanakufa, mawaziri wa kesho wanakufa kune mto, mababu zetu wanakufa kune mto. Sasa ndo wazazi akina mama, jamani, tusaidieni Mama Samia, kilio chetu mto Mzinga tunakufa, wananchi wako, wabunge, mawaziri tunaumia, kila watongoji wa FIDA tunaumia sisi akina mama. Akina mama tumekaa kitako leo.
Hatujaenda shule karibia wiki. Mama Samia, tunaomba tusaidie daraja, na wenzetu wananchi katumbukia, tunasababisha kifo katika daraja letu. Tunaomba Mama Samia.
Mimi naitwa Hassan Musa Kauli, baba ni mzazi wa mtoto aliyepotea Halifa Hassan Kauli. Naomba da bwana, leo ni siku ya tatu alipata tatizo akiwa darajani pale, anatengeneza daraja
Sawa.
Akateleza, alivyoteleza kutoka na pale pale alivyoteleza ni maji mengi, akapotea muda ule ule. Bahati mbaya, bahati nzuri wale waogeleaji pale wanaijua wale wakuwepo, basi kabidi amepotea mpaka saizi. Leo ni siku ya tatu hatujamuona. Jana jitihada zilikuwepo, madai palikuwepo, walikuja watu wa zimamoto fire, tukahangaika nao mpaka saa 11, tukahangaika hangaika, alipatikana mtu mwinginewe, lakini sio yeye. Akachukuliwa akabidi akazikwa wenyewe na serikali saa 7 usiku. Serikali inachoomba zaidi watusaidie hapa, kwa sababu watoto leo wala siku ya tatu hawajaenda shule, wako ng'ambo pale wamekaa, na sio wenyewe mahitaji vile vile hatuna. Ukitaka kuvuka hapa mpaka uzunguke Kongowe, nauli boda boda shilingi 5,000, na wewe unaweza kaenda kule ukapata 5,000, utarudi na nini? Watoto watakula nini? Kwa jamani, serikali tunaomba msaada, mtusaidie
Hapo mahali
hapa kwenye kivuko chetu hiki hapa.
Naitwa Saidi Sefu Matandika, mzee wa Videte hapa. Videte hii ni ya kwetu sote. Matatizo yaliyotukumba hapa mpaka sasa hivi tuko hapa, tumempoteza kijana wetu. Nasema tumempoteza kwa sababu hatujamuona mpaka hivi sasa. Siku mbili tatu zilizopita daraja limebomoka, maji yamejaa kutokana na mvua zinazonyesha. Kwa bahati nzuri uongozi wetu wa kitongoji ukatuomba tuje chini hapa kuangalia hali ilivyo. Tulipofika hapa chini kwenye maji, tukaona kwamba lazima tutengeneze hili daraja. Kwa hiyo hili daraja tulipogonga tuko wote kwa jumla hapa pamoja na uongozi wetu, lakini kwa bahati mbaya kijana wetu naye akaponyoka pale akaingia kwenye maji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujamuona. Leo siku ya tatu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumtafuta huyo kijana. Mpaka sasa hivi maji kama mnavyoyaona yameshamiri hapa na daraja limevunjika kabisa, hakuna pa kupita. Kwa hiyo naomba serikali yetu tukufu ya Mheshimiwa Dokta ambaye anafahamika na dunia nzima, sio mimi tu hapa, sio hapa kwetu tu, atufanyie maadili ya kuweza kupata njia ya kupita hapa. Tunaomba serikali yetu ya Tanzania ituangalie sisi wazee wa hapa. Kuna wanawake wengine wanakwenda kazini, watoto hawaendi shule, wagonjwa wataka jinsi ya kuwatibu, hakuna njia ya kupita. Tusaidiwe na tuhurumiwe ni njia ya huruma, tujengewe daraja hapo ikiwezekana, ya aina yoyote ile, ili mradi tupate kivuko cha kuweza kufika kwenda ng'ambo kule.
Serikali ituangalie haya mateso ambayo tunapitia kila siku, na tumekuwa tunafanya jitihada sisi wenyewe mara kwa mara kujenga mambao hapa ili kuweza kuwapitisha watoto wetu kwenda mashuleni na sisi wenyewe kwenda makazini, lakini changamoto zetu mara nyingi zinakuwa zimekwama kutokana na uchumi wetu ni mdogo, hatuna mchango wote kutoka serikali kuu, na bado kuna watu wengi huku wanaathirika. Wapo watoto wanaosoma Ulega sekondari ambao ni mbunge wa huku pia ni waziri, bado amekwama Kiponza, ambao wanatakiwa waende sekondari ambayo yuko upande huo wa kwetu wa Pwani, lakini wamekwama leo siku ya 4 hawajaenda.
Lakini huduma za kijamii zote sisi stahiki tunazipata kutoka katika wilaya ya Temeke. Hata polisi kutoka hapa sisi, ukitaka uende polisi yetu kwa sheria ni Vikindu. Lakini ukitoka hapa unafika mpaka Mbande kuna polisi. Polisi ya Mbande uache upande gari mpaka Mbagala. Mbagala upande gari mpaka uende ufike Vikindu. Kwa hiyo jiografia imekuwa ngumu sana. Hata maisha yetu watu wengi tunaokaa hapa tunafanya kazi Dar es Salaam. Njia yetu ndio hii. Na hali kama namna ilivyo ni hivyo kwamba hatuna mahala pa kupita. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Chalamila, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani kwa nafasi yake Aje atuangalie sisi namna tunavyoteseka, namna tunavyohangaika. Leo tunapoteza wagonjwa barabarani kwa sababu hatuna mahala pa kupita. Juhudi unazoona hapa ni juhudi za wananchi wenyewe. Wamejenga hapa, juhudi za wananchi wenyewe zaidi ya miaka 4 pita katika haya mabao ambayo matokeo yake yanatuletea maafa makubwa sana katika jamii yetu. Kwa hiyo tunaomba injozi za kiserikali, tunaomba watu binafsi wale wenye uwezo wa kuchangia hili basi watusaidie. Lengo letu sisi tupate mahala pa kupita salama pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo tuna wafanyakazi wako hapa hawajaenda kazini, na njia ndio hiyo tunaiona hapo. Njia mbadala manake ni lazima utoka hapa Videte upite Mlamleni, upite Kongowe ndio uende Kariakoo Mbagala. Zaidi ya masaa 4 utakuwa barabarani kabla hujafika Kariakoo. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie jicho la huruma sisi wananchi wake. Tunataabika, tunateseka na hali kama mnavyoona namna ilivyo hapo. Tunaomba msaada kwa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila, mkuu wa mkoa wa Pwani ndugu yetu Abubakar Mkenenge, tunaomba msaada wako ili uje uangalie namna kuweza kutusaidia hapa. Sisi wananchi tutashirikiana na serikali kwa hali yoyote ili kufanikisha zoezi la kivuko chetu cha hapa.
Kwa jina naitwa Nuru Hali Mpili, ni mkaaji wa kitongoji cha Videte. Sasa inapata wiki mzima maji yamejaa, daraja limekatika, watoto hawaendi shule, akina baba hawaendi makazini kutafutia riziki. Sisi akina mama wajasiriamali tunaenda kutafuta riziki huko kijiji cha pili Mbande na sehemu nyingine huko Feri kutafuta dagaa. Tumekaa kitako mpaka hivi leo hatufanyi lolote, tunaangalia huu mto tu umejaa maji na umekatika. La mwisho kingine kinachotuma roho zaidi, tunapoteza ndugu zetu, watoto wetu. Mtoto wetu amepotea juzi hapa, akaingia kwenye mto mpaka hivi leo hajapatikana. Tunaumia kama wazazi, tunaumia kama vitongoji vya Videte, tunaumia. Sisi ni waanga, serikali, Mama Samia, tunaomba ulione hili. Wabunge wetu, mabunge wetu tunawaomba, akina mama wenzetu tunaomba, kilio chetu wanawake wa Videte, kilio chetu na msiba wetu ni huu. Ili daraja Mto Mzinga tufanyie nini jamani? Tunapoteza viumbe vyetu, watoto wetu, tunapoteza watoto wetu, wanakufa wazee wetu, watoto wetu, marais wa kesho wanakufa, mawaziri wa kesho wanakufa kune mto, mababu zetu wanakufa kune mto. Sasa ndo wazazi akina mama, jamani tusaidieni Mama Samia. Kilio chetu Mto Mzinga, tunakufa wananchi wako, wabunge, mawaziri tunaumia, watongoji wa Videte tunaumia sisi akina mama. Akina mama tumekaa kitako leo. Leo mtoto wetu katumbukia kwenye mto, wiki sasa hii tunamtafuta haonekani. Tunaomba msaada na kilio chetu mtusikia sisi wananchi wa Videte. Tunateseka kwa mto, tunakufa. Tunaomba mtusaidie. Tunaomba kama wazazi. Mama Samia tunakuomba kama mwanamke mwenzetu, tuhurumie. Wanafunzi hawaendi shule, wanafunzi hawaendi shule, wanaume wamekaa kitako. Tufanye nini wananchi wa Videte? Tuhurumie mama yetu, tunaomba. Tunaomba msaada, tunaomba msaada. Tunaomba serikali jua daraja letu, mtuone wananchi wa Videte. Tunaumia, tunateketea, tunakufa kila leo, tunakufa Videte huku. Tunaomba misaada, tunaomba.
Kwa majina naitwa Angel Mwampamba ambaye ni mjumbe wa eneo hili shina namba 1 hapa katika kitongoji cha Videte. Napenda kushukuru serikali ya mtaa ikiongozwa na ndugu mwenyekiti na kamati yake kwa ujumla kwa kujitahidi kushiriki nasi katika jambo hili zito ambalo limetufika sisi kama wananchi wa eneo hili. Wamejitahidi kadiri wawezavyo, ingawa bado jitihada zinaendelea za kumtafuta ndugu yetu. Tumepoteza wengi huko nyuma, lakini naomba Mheshimiwa Rais, jopo lako zima la mawaziri na viongozi mbalimbali, tunaomba mtusaidie sisi wananchi wa kitongoji hiki cha Videte. Tunaomba mtusaidie, mtutatulie msiba wetu. Changamoto ni kivuko, watu wanakufa kwa sababu ya kivuko.
La 4, siku hizi siendi shule kwa ajili ya daraja. Daraja limevunjika na imepelekea watu kufa. Sisi tunaomba tujengee daraja Tuende shule kipindi cha mitihani, siku hizi hatuendi shule.
Daraja ndio changamoto kubwa katika kijiji chetu. Tungeomba daraja litengenezwe ambalo ililokuwa imara liendelee linaloendelea ili sababishia twende shule kila siku.